Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea na darasa letu la kuhusu mti wa mkimbiliwa. Tulikuwa tuna mkimbiliwa namba 1, sasa tuna mkimbiliwa namba 2. Mkimbiliwa namba 2, nini tunachokitakiwa kufanya? Nataka nikwambie kuna dalili ukiwa nazo. Hizo dalili ukiwa nazo lazima utajikuta mambo yako yanaharibika. Miongoni mwa dalili hizo, ukiona una dalili hizo, cha kwanza kabisa, mwili kusisimka. Ukikaa unajikuta tu mwili wako unasisimka tu, ni tatizo. Lakini dalili nyingine ya pili, kushikwa na uoga. Unaweza ukawa uko ndani peke yako, lakini ukawa ni muoga, au umeme ukikatika tu basi unahisi kama mbele yako kuna mtu kakusimamia. Lakini kingine vile vile, kuhisi kuna mtu nyuma yako. Unaweza ukawa unatembea alafu unahisi nyuma yako kama kuna mtu. Sasa ukijiona uko hivyo, hiyo ni dalili mbaya sana katika upande wako. Lakini vile vile moyo kulipuka ama moyo kwenda mbio mara kwa mara, basi tambua kabisa kwamba dalili hiyo nayo sio nzuri. Lakini vile vile kudondoka na kupoteza fahamu. Yaani inafika mahala kuna kitu kinakuja kama kinakuziba usoni alafu unadondoka, fahamu zinapotea. Si kana kwamba una kifafa, la sivyo hivyo. Yaani maana yake unadondoka, fahamu zinapotea, baada ya muda ndio unakuja kujikuta fahamu zako zinakurudia. Hicho sio kifafa, isipokuwa ni dalili ya jini mmoja anaitwa jini mkuli. Unaposikia jini mkuli, maana yake ni jini wa makaburini, au kuna wengine wamezoea kumuita jini mayiti. Sasa ukiona una dalili hizo, ujue huyo mdudu unaye. Sasa nataka nikupe suluhisho la kutatua tatizo hilo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa kupitia mti huu wa mkimbiliwa ambao unakimbiliwa sana na wachawi. Sasa nataka nikupe faida yake. Nilikupa faida ya majani, sasa nataka nikupe faida ya gome la mkimbiliwa. Utatakiwa kufanya, utabandua lile gome la mkimbiliwa. Ukishabandua tayari, utalianika vizuri likauke, kisha utalitwanga ili upatikane unga. Ukishapatikana unga tayari, kisha baada ya hapo utaenda utazunguka njia ya panda 7. Kila njia ya panda utachota mchanga wa njia ya panda, maana yake njia ya panda 7. Kisha baada ya hapo ukishafanya hivyo, utachotakiwa kufanya, ukifika nyumbani, chukua sufuria yako, ukitwanga mpaka analainika kabisa vizuri. Kisha baada ya hapo nenda nyumbani kwako. Kama hupo nyumbani kwako, chukua maji kwenye ndoo, chukua ile uliotwanga yote kwa pamoja, yote weka kwenye ndoo yako ya maji. Kisha baada ya hapo, pembeni kuwe kuna moto, yani maana yake mkaa umeukoleza, umekolea vizuri kabisa. Ukishaweka ile dawa katika ndoo yako ya maji ambayo utatakiwa kwenda kuoga, utachukua makaa ya moto. Sasa utachukua kaa la kwanza, utatiania kwa kusema, nazima kila aina ya ubaya na uadui unaonizunguka katika mwili wangu au unaomzunguka ndugu yangu fulani bini fulani katika mwili wake, nazima kila aina ya ubaya na uadui, uwe wa kibinadamu ama uwe wa kijini, nazima kuanzia leo. Kisha unatupia lile kaa kwenye maji. Kaa la kwanza unasema maneno hayo, kaa la pili unasema maneno hayo, kaa la tatu unasema tena maneno hayo, kaa la nne unasema tena maneno hayo, kaa la tano mpaka makaa 7. Kisha baada ya hapo mpe yule mgonjwa aende akaoge. Wallahi wabillahi, akitendo cha kuoga atahisi kama kuna kitu kizito kimevuka kwenye mwili wake. Atauona mwili wake mwepesi mithili ya karatasi, kama kwamba kulikuwa na mzigo mkubwa alibebeshwa, sasa umevuka kwa idhini ya la ilaha. Hii ni faida kubwa sana niliyokupa kwa ajili ya wewe unaosumbuka kuua machawi. Machawi yanakusumbua, sasa ua machawi kwa njia hiyo. Lakini kuna mwingine vile vile amefungwa lada, kafungwa lada katika mwili wake. Kila anapokwenda wachawi wanamuona, wanga wanamfuatilia kila anapokwenda. Lakini kuna mwingine anachanjwa chale, almaarufu zinaitwa chale tochi.
Maana yake wewe umeamulikwa. Zile chale huwa zina tabia ya kuwaka. Hata utoke hapa uende mkoa wowote, kitendo cha kuteremka stendi, ukikutana na mwanga tayari atakuangalia sana machoni. Kwa nini? Kwa sababu anaona huyu mtu wetu wa kuangiwa akatokea wapi. Sasa na wewe ukitaka kufuta hizo chale tochi ambazo zinakusumbua, basi tumia hivi hivi kuyakoga haya maji. Utaona kama una chale tochi, utaona katika paji lako la uso na mabegani, utaona utakapokoga, utaona kama kuna chonyota, yani kama kuna fukuta, kuna muwasho unapatikana. Lakini kwa idhini ya Mungu, baada ya hapo utakuwa safi kabisa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa maulizo zaidi hujanielewa, tumia simu namba 0686 42 45 06.
Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.